Oh, Shami,
Ndiyo kaka.
naona uko kwenye harakati za kuandaa chakula.
Naandaa msosi, si unajua mida.
Ya, ni kweli. Lakini mimi natoka mara moja, ila nahisi sitochelewa kurudi.
Kwa hiyo kuhusu chakula nikuwekee au?
Ya, niwekee, lakini usiweke kingi sana kwa sababu leo sina appetite sana ya kula.
Wow. Wow, mwanangu huyo.
Baba.
Karibu.
Asante
Karibu sana, marhaba. Wow, jambo.
Sijambo.
Kwema huko?
Kwema za.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Naomba nikusihi mdogo wangu, na nakusihi kwa sababu mimi ni kaka yako na nakupenda sana mdogo wangu. Napenda maendeleo yako, napenda kuona ukiwa na mafanikio makubwa sana, na napenda nikuone ukiwa umepata mwanaume bora ambaye atakujali, atakuthamini na atakupa kila kitu ambacho unakihitaji ukiwa kama mwanamke. Wasije wakakulaghai wanaume kwa maneno mazuri kama walivyomlaghai dada yako Biara, kwa sababu najijua sisi wanaume tuna maneno mazuri sana, lakini sometimes utekelezaji ni zero. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi nashukuru kama umenielewa. Naona baadaye tutaonana.
Sawa, kuwa makini uko uendapo.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Haya.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Zapa dada.
Salama kabisa kaka, shikamoo.
Marahaba. Vipi makazi mapya?
Hapa kikweli mimi sijambo, namshukuru Mungu kwa kweli.
Na vipi kuhusu majirani, ushaanza kufahamiana nao?
Majirani hapana.
Sasa inabidi utenge muda utembelee mmoja mmoja, unajua kujuana majirani ni muhimu sana. Sawa? Unaweza kwenda nyumba hiyo hapo ukawaangalia, nyumba nyingine iko nyuma hapa, wakajua kama hii nyumba sasa anaishi mtu.
Sawa kaka. Nitajitahidi katika hilo.
Sawa.
Lakini kaka, umenihamisha kule. Vipi Kisoki akifika kuta sipo?
Chumba cha siri, chumba cha siri.
Wewe, hizi habari tushankanya shemeji yako. Sasa basi, ambie dada yako asijihusishe na hizi kazi za kutapeli.
Sio sisi, ni njaa tu.
Sasa basi, cha moto utakiona.
Hivi hii kazi ndo alionitia dada? Na kama ndo hii, mbona ishakuwa ngumu kwangu? Au kuna kazi nyingine? Na hapa kashanitelekeza tayari. Sielewi niende wapi wala niishie wapi. Ya Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya
Wewe nilishakwambia achana na habari ya Kisoke. Kisoke ni chizi. Unajua machizi popote ni kambi. Kwa hiyo wala usiwaze sana kuhusu hilo, na hata akirudi pale majirani wakimwona watamleta, kwani si wanamjua? Na sio kashangaa yule pale akalenga mwenyewe akaja mpaka hapo bila hata kuelekezwa, alafu kashangaa.
Jambo linaloniumiza zaidi, sisi ndo tumemfanya awe vile, alafu tunakuwa mbali naye.
Ni kweli, lakini usiwaze sana, sawa? Wewe niamini mimi.
Sawa kakangu, mimi nakuamini.
Sawa. Mimi nimepita tu mara moja nikujulie hali. Nina mgeni kwa ananisubiri, nahitaji kuonana naye. Kingine, kama tutajaliwa kupata pesa, nataka turekebishe kidogo mle ndani. Kile chumba cha upande wako, umekiona? Kile bado sijakimalizia. Nataka nipata nafasi nije nikimalizie, ili hali hata ukipatwa na mgeni basi atakuwa analala kule
kidogo, anapata pa kujistiri. Asante sana kakaangu. Na ndio maana nakupenda. Unanipa furaha kubwa sana kwenye maisha yangu.
Basi sawa, mimi acha niende.
Hata maji unywe?
Haina shaka, siku nyingine.
Sawa kaka.
Sawa. Basi ngoja niwahi.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha.
Baba, wakati nafua pale kuna jambo kidogo limetokea ambalo silielewi.
Ni jambo gani hilo tena mwanangu?
Yaani nimetoka hivi kumwaga maji, nimerudi pale kuna kiumbe cha ajabu sana kimenitokea. Alafu sasa nimekiangalia nacho kaniangalia kayayuka.
Kiumbe cha ajabu? Kiumbe gani tena iko mwanangu?
Yaani sijui ni kiumbe cha aina gani, lakini ni kiumbe ambacho sijawahi kukiona tangu nimezaliwa.
Hapana mwanangu, hapa uko sawa. Hapa kujawahi kutokea kiumbe cha aina yoyote cha ajabu ajabu hata siku moja.
Baba, mimi niko sawa na nimekiona hicho kitu, ni serious nakwambia yani.
Jaxi, mambo. Najua unakoenda Jaxi.
Naona kwa sasa ushakuwa mtabiri wa maisha yangu. Okay, nakupa nafasi. Haya, tabiri.
Jaxi, mimi sio mtabiri tu wa maisha yako, bali mimi ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yako.
Hivi we binti, ni watu wangapi huko nje ambao wanahitaji msaada? Haujawaona, ila mimi ambaye sihitaji msaada ndo unaniona. Na ni nani aliyekuambia mimi kwamba nahitaji msaada?
Mwanangu, mimi hapa niko miaka mingi hakijawahi kutokea kiumbe kama hicho. Au wewe una macho manne? Labda tuseme hivyo. Lakini mimi nakataa katu katu. Hamna kiumbe cha aina yoyote hapa. Labda wewe hauna mawengi kidogo mwanangu.
Baba, nimekiona kabisa kwa macho yangu mawili, kimenitazama na mimi nikakitazama kikayayuka. Unasemaje? Yani hapo unanishangaza kidogo.
Jackson, najua changamoto gani ambazo unapitia, na mimi ndo msaada wako.
Nisikilize nikwambie, mimi ni kijana msomi na ninaweza kuisoma saikolojia yako. Nafahamu kwa wakati huu ni kitu gani ambacho unawaza na unataka nini kwa wakati huu.
Hapana.
Baba, sio kusema kwamba nilikuwa naota. Hili jambo nimeliona ni serious kabisa. Ila naomba ulifanyie uchunguzi hili swala.
Sawa, nitachunguza, nitalifanyia kazi.
Chumba cha siri kina mambo mengi ya ajabu tena ya kutisha. Chumba cha siri.
Nikuonye, wakati mwingine ukirudia huu upuuzi unaofanya, nitaongea lugha ambayo utaweza kunielewa.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri. Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri. Hey, yeah. Hey, oh. Unaweza ona mtu anamiliki pesa ukazani amepata kwa njia ya usalama.
Ha. Ameenda wapi hawa? Yaani mtu na dada yake matatizo sana. Yaani nimetoka huku nimechoka, mlango umeufunga. Ah.
I'm sorry, but the person you've called is not available.
Ha. Hapatikani. Hiyo mwanamke kichaa eh? Ngoja kwa nipigie utaila wake.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Huyu ndugu yake naye hapatikani. Hi. Yaani mtu na dada yake matatizo sana hao.
Daudi, kwa nini umetoka nje? Nikwambia usitoke nje. Uone sasa hivi mwanangu kakuona. Unajua utanisababishia matatizo eh? Nilikwambia kaa humu ndani, kila kitu unachohitaji utakipata humu ndani. Alikwambia utoke nje nani?
Hii ni hasara sana hii. Kwa ovyo huko matatizo. Hii mbona kuna utandabuya? Inaonekana kama walikuwa wakai watu muda. Ni utandabui. Hapa itakuwa kuna tatizo hapa. Ngoja kwanza. Ngoja.
Sikiliza nikwambie, iwe ni mwanzo na mwisho, usitoke tena humu ndani. Chochote utakachokihitaji utakipata humu ndani, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Chumba cha siri, chumba cha siri, chumba cha siri.
Buddha man.
Ah, Jackson. Buda.
Vipi mwanangu?
Baridi mzee wa kazi.
Kama kawa.
Da gudi. Umetakata mwanangu.
Hata wewe nakuona kirangirangi nini kimezidi kunawili.
Amna. Unaona mazingira ya kuni hapa.
Ah.
Ndio hivyo mshikaji wangu, wewe nao hutaki kubadilika. Oh, mbona mambo mengine simple tu hayo.
Ah, bado maisha yangu yenyewe pangu pakavu kaka. Sasa issue kubwa mwanangu Jackson, ulikuwa wapi bwana?
Mwanangu, ni historia ndefu sana. Kama unavyojua sisi watu wa serikali hatunaga makazi maalum. Leo tuko hapa, kesho tuko pale, tunahamishwa kadri wenyewe wanavyotaka. Nilihamishiwa huko kijijini, mkoani huko ndani ndani kabisa. Na baada ya kufanya kazi kwa muda nikarudishwa mjini tena. Lakini rafiki yangu Buda, mimi kuna swala linanitatiza sana. Nimeingia kwenye mahusiano na yule binti wa mzee Kikoti.
Kijana. Njoo. Kijana, naona ndugu zako mmeamua kukimbia na kodi yangu, si ndio?
Hamna. Yaani hapa mama, mimi cha kukwambia ni kitu kimoja, ni kwamba mimi mwenyewe hata sielewi. Maana nirudi nyumbani kule vitu hata sijavikuta. Ila nikaambiwa kwamba dada kavihamisha vitu kwa rafiki yake. Hapa mwenyewe unavyoniona maisha yangu ni ya kuungaunga na lala huko msikitini. Sawa. Sasa hapo mimi cha kufanya sijui hata nakusaidiaje mamangu.
Ha?
Umeona eh?
Mm.
Sasa baada ya kuanzisha mahusiano nikawa nimeingia in deep kweli yani. Yaani nimefaulu kweli kweli kama unavyojua. Mimi sio mtu wa kuchezea watoto wa watu. Ila nikipenda napenda kweli. Lakini kuna tatizo, baada ya kurudi yule binti sijawahi kuonana naye kabisa. Hivyo ikanilazimu nitumie muda wangu mwingi sana kufanya research. Na baada ya kufanya research, ndugu yangu, majibu ambayo nakutana nayo ya Mungu, hata ingekuwa ni wewe usingeamini hata siku moja. Sasa nimekuja kwako kama rafiki yangu ambaye nakuamini na ni mtu ambaye huwa unanipatia ushauri uliokuwa mzuri. Yule binti kwa taarifa ambazo zinasemekana ni kwamba kafariki. Lakini katika kufariki kwake majirani wote na watu ambao wapo karibu na mzee Kikoti hawafahamu hiyo taarifa ya msiba. Sijui unanielewa rafiki yangu?
Ah, mimi nakuelewa. Unajua sometimes kamdomo nako ukiwa na kamdomo karefu, unajua ndugu yangu. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo inaposemekana kwamba wewe binti kafariki, lakini mimi mwenyewe msiba sijaushuhudia kaka. Nakwambia ukweli. Ila sasa kitu kingine ambacho kinakuja kinashangaza ni kuhusu yule mzee wake. Yule mzee wake nasikia ni kigagula.
Sawa, nyinyi fanyeni wajanja, ila tutazidi kukutana tu kama hivi.
Haya mama, sawa. Mama anaweza kanipeka hata polisi huyo. Okay, haraka.
Mzee hafai kaka yule. Ninavyosikia. Usije ukasema mimi nimesema kaka. Ninavyosikia mimi. Kwanza mimi nikuulize swali, wewe umeingiaje kwenye mahusiano mpaka ukaenda kutembea na watoto wa yule mzee?
Kuna msemo unasema mapenzi ni upofu. Na huu upofu huwa unawapata hata wale wanaotazama. Alafu hivi rafiki yangu, katika haya maneno yanayosemekana huko mitaani au hii situation ambayo inaendelea kwamba huu msiba watu hawafahamu, hivi hakuna chochote ambacho nakijua katika hilo?
Sio kwamba mimi sijui, unaona eh? Mimi sio kwamba sijui, mimi najua vingi tu, lakini sasa naheshimu kamdomo. Hata kamdomo ndo sometimes kanaponza, kwa hiyo nakafanya si unajua. Sasa ndugu yangu ungekaa pale, mimi natoa kitu cha dongo hapa tu tung'ate. Sasa unajua maisha mjini na vidagaa vyetu, maisha yanaendelea kaka.
Poa basi, haina noma. Si unajua kitambo sana nimemisi sana ugali wa geto geto.
Oya.
Poa, mimi nachili hapa basi.
Ah, poa. Oya mwanangu. Na mimi nitaenda ulikoenda kaka.